Hivi na wewe unazunguka tu huku barabarani, hata kumsaidia mama yako huwezi. Ndugu yangu anakaa anaumiza mgongo kwa sababu ya nyinyi muweze kula, lakini watoto ni kusumbua tu wazazi wenu, eh? Wakati tunapambana ili tuweze kupata zile mali za mjombako, ulijitoa na kukaa mbali, Ukajidai ni mwanaume. Wanaume wako uko wapi? Umefanikiwa wapi? Eti Pita, ni kuzunguka tu, ni kuzunguka na wewe, kuzurura kuzurura na wewe, yaani uko kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Usikute na wewe umeanza kujiingiza katika matatizo ya hawa vijana, mambo wanayoyafanya huko, kwa sababu unaonekana ni kama vile mtu ambaye aliyekata tamaa. Mama yako alivyosema kwamba umejitoa, nikafikiri ni mtu ambaye sasa anajitambua, anaenda kupambana na maisha. Huko hapa unazunguka zunguka, yaani nimesha kuona hapa muda mrefu, una chochote unachokifanya, una lolote la kusema?
Kwani mamdogo, wewe unakuwaga na shida gani kwani? Mamdogo, wewe si ndo ambaye ulimpeleka mama mkuku mkuku? Haya, hizo mali ziko wapi? Mamdogo, mali za urithi zile zitakuja kuwatoa roho wewe mamdogo. Wewe mume wako anaumwa yuko hospitali kule na mtoto wako kafanywa operation katolewa figo huko ya kumpatia baba yake, wewe uko wapi? Hata kupeleka chai. Uone aibu mamdogo. Yule mwanamke ambaye mlikuwa mnampiga vita ndo anayehudumia familia yako. Wewe uko wapi? Mbona wewe unatangatanga? Kuna mtu alishakuuliza kuhusiana na utangaji wako? Nakwambia utakuja kubaki mwenyewe wewe. Dunia yote itakusonta vidole. Kwa sababu mamdogo, wewe ukai kwa kufikiria, yani ni mtu mzima lakini uliyepoteza akili. Wacha nikwambie ukweli mamdogo, kwa sababu umekuja umenichokoza mwenyewe na huna chochote cha kunifanya. Usije ukafikiri tena utakuja kunipiga vikofi vyako hapa. Mi mtu mzima mamdogo, nitakuzibua. Nisahau hata kama vile tunajuana. Usijaribu. Kweli nimechanganyikiwa na maisha kweli kweli.
Yaani Pita, unanijibu mimi mama yako mdogo hivyo? Yaani unanijibu kama mdogo wako, kama kamtoto kako vile unavyokajibu. Yaani unanieleza yii, jamani, hivi nyinyi watoto wa siku hizi mmekuwaje? Hamna heshima hata kwa watu wazima. Yaani mnafanya vile vitu ambavyo mnaviona nyinyi kwenu ni sawa, mnafanya upumbavu na upuuzi tu. Pita, tambua mimi ni mama yako mdogo. Huyo dada yako Mishi mpumbavu mwenye akili amekuja kuungana na akili kama za kwako. Sikumtuma kamtolee baba yake fiko. Yule mzee alikuwa ni wakufa tu, hana msaada wowote. Kuna kitu chochote amewahi kukifanya? Mishi si huyo hapo, mbona hajaweza kumsomesha? Ulitaka nikamhudumie kama nani? Mwambie mama yako kwa sababu ana uchungu, abebe chupa ya uji apeleke. Umesikia wewe? Tena unikome na ushike adabu yako. Mimi ni mtu mzima kwako.
Mi nahisi wewe mamdogo mchawi. Nakwambia tena wewe mamdogo mchawi. Tena ushindwe. Ningekuja na maji ya baraka hapa ningekumwagia mpaka ushike adabu wewe. Hivi wewe mamdogo wewe nani wewe? Watu wakae tu wanakuogopa wewe. Unafikiri mimi nakuogopa wewe? Mamdogo, sasa hivi ukinizingua na kuzingua. Siogopi kitu chochote. Mtu mzima nini? Mimi mwenyewe mtu mzima unavyoniona hapa. Nihangaike na maisha yangu yenyewe yawe magumu na bado tena nije nipigane na nyinyi. Hizo mali ziko wapi nauliza? Si wewe ulienda kifua mbele hapa unamdanganya mama yangu, mama ukambebesha na kichwa chake tena vile, kaona mali hizi hapa ziko wapi sasa? Acheni mambo ya lawama nyinyi. Laana hizo na dhuluma kuja kutugeuza sisi kama wajinga tu hapa. Na kwa taarifa yako mamdogo, sasa hivi wasipokuchoma moto, sijui watu wanakupangia jicho yaani mimi ningekuwa wewe ningekaa ndani kama utumbo. Kwa sababu washakuona wewe mwanga ndio uliyemuua kaka yako na sasa hivi unamalizia kwa mumeo. Shakwambia, mimi naondoka, akili kichwani mwako.
Huyu mtoto ananijibu hivi. Kuna mahali atakuwa amesikia maneno.
Ehe, nimekutana na wewe hatimaye. Hebu niambie, una kitu gani na Richard? Manake mwanaume sikae sehemu na wewe umekuja kujisogeza kama sijui kitu gani. Eh? Richard unamwona hadhi yako yule? Eti unachojisogeza kitu gani? Amekwambia kwamba anakutaka? Manake hata macho unayomwangalia ukae na kusoma wewe kitu kilichokuleta chuoni, unakuja kukaa na kujisogeza wewe. Unataka kuingia katika kundi letu? Eh? Lile ni kundi la watu wenye pesa. Una shilingi ngapi? Hicho kibanio tu ulichovaa cha 250. Nikiangalia uto tunywele ulitotubana kama uchafu wa sumaku umekusanywa sehemu. Halafu unamtaka Richard, utamweza wewe? Unaweza kumhudumia?
Unaweza kuzidi pesa zake wewe? Wewe, hizo ligi za wakubwa tuachie sisi watu wazima, sio wewe. Maanake hata umri ushakupita, umasikini.
Kwani we tatizo lako ni nini? Mimi nikikaa karibu na Richard, ina maana siruhusiwi kukaa na karibu na Richard? Si mwanafunzi mwenzangu? Ama unamuona ni kama nani? Sikiliza nikwambie, najua hicho kikundi chenu cha ujinga, lakini mimi najua ni nini ambacho ninachokifanya. Wewe sio wa kuniambia ni kitu gani ambacho ninachokifanya, kwa sababu hata wewe pia najua unamtaka Richard. Wewe ni mmoja kati ya wale wanafunzi wa kike wanaomtaka Richard. Unafikiri sijui? Utajiri ndio unao, hata Richard anao. Kwa hiyo kwenye mapenzi unaona zinatongozana pesa ama ni watu wanatongozana? Hebu usiniletee ujinga bwana. Kama unafikiri mimi utanitishia kama wenzako wanavyotishiana, mimi huwezi. Mimi ni mtoto wa kitaa. Sema tu sitaki kujiingiza kwenye matatizo kwa sababu nina scholarship. Kwa hiyo usinitafutie matatizo mimi. Kaa mbali na mimi tafadhali sana.
Kwa hiyo Maya, natishiwa na wewe kikaragosi, usijua mbele wapi nyuma wapi, eh? Eti na wewe pia unamtaka Richard. Sikiliza nikwambie wewe, kwa usalama wako hapa chuoni, kaa mbali na Richard. Nakwambia tena, kaa mbali na Richard. Kama Richard atakuwa sio wa kwangu, hawezi kuwa wa mtu yoyote hapa chuoni, kwa sababu nitageuza maisha ya kila anayekaa karibu na Richard yawe chini juu. Na nikwambie tu, unapotuona tumekaa na Richard, wacha kujificha na kutoa macho, kwa sababu engo zote huwa natizama. Nina macho mbele, nyuma, kati na chini. Utajua mwenyewe utakavyowaza. That is me. Na huna cha kukifanya chochote kile. Mjinga mkubwa wewe. Nampenda Richard. Tampenda wewe?
Unaweza kuwa na nyumba, unaweza kuwa na magari, unaweza kuwa na pesa pia, na unaweza kuwa na chochote unachokitaka, lakini moyo wa mwanadamu ni kichaka. Ria, sijakata tamaa, bado nina imani. Nikwambie tu, bado nina imani na Richard. Kama atakuwa wangu, ni atakuwa wangu. Niko tayari hata damu imwagike, lakini Richard siku akinipenda sitomwachia hata kidogo, na hautokuwa na chochote cha kufanya. Yaani utabaki unanitizama mimi na Richard tukiendeleza mapenzi yetu, na hauna chochote cha kufanya. Na kama unafikiri mimi naogopa kwenye hicho kikundi chenu cha wapumbavu na washenzi, unaweza ukawaambia na wenzio na washenzi, sio mimi mtoto wa mtaani. Nina elimu ya mtaani na elimu ya darasani. Hivyo vyote vinazidi utajiri mliokuwa nao, kwa sababu bongo zenu ni ndogo kama punje ya radani. Na
Tumetukanwa. Rafiki yangu, ni vipi? Unaendeleaje? Vipi maisha? Vipi chuo? Unajua tokea umehamia chuo kile kule, nimekuwa mpweke chuoni, nimekukumbuka. Tanya, mbona unaonekana kama ni mtu ambaye hauna furaha? Nini kinaendelea katika maisha yako nisichokijua? Bado wale shangazi zako majuha bado wanawasumbua? Tanya, uamini, nilimwambia baba kuhusiana na stori yako. Yule mzee sijui yukoje. Yaani nimeongea naye baba yangu nikidhani kwamba atanipa msaada kwako rafiki yangu, lakini wapi, yule mzee sijui ataacha ukoloni lini. Rafiki yangu, pole, nimeshindwa kukusaidia na kukutoa katika changamoto ambazo uko nazo. Natamani tungekuwa sote, kwa sababu kidogo hata ulikuwa unani encourage kusoma. Sasa hivi nimekuwa mzembe, hata kwenye masomo nimeshuka tokea uondoke. Naendelea vizuri. Messi, jitahidi bwana usome, na ukiona kuna kitu ambacho kinakushinda unaweza ukakileta nyumbani tukaja kudiscuss. Kuwa chuo tofauti hakumaanishi kwamba tushindwe kusoma pamoja na urafiki wetu huo umeisha. Lakini chuo nilichoenda mwenzangu ni chuo ambacho kina ushindani, mavazi, japo mimi hayanihusu, lakini pia wanashindana wenye pesa, wasiokuwa nazo, yani ni vurugu. Nimeenda yani kipindi kifupi, lakini tayari nimeshatengeneza maadui wengi.
Na wakati mwingine nakasirika hata kuwa pale chuoni. Lakini sasa nitafanyaje? Tayari nimeshakichagua kile chuo kwa sababu kilikuwa na scholarship. Chuo chetu unajua kilikuwa hakina hayo mambo. Ndio maana nilishindwa kurejea chuoni. Messi, natamani tungekuwa sote, japo tungekaa na kuzungumza vizuri. Rafiki yangu, yaani mimi nina mambo mengi katika akili yangu. Hapa ninavyokuambia tu, yule mzee na ukoloni wake. Juzi si nikaenda ofisini kwenda kumfata. Nadhani ndio maana hata alinijibu vibaya. Nikamkuta na secretary. My dad, imagine, yuko na secretary wake. Wamekumbatiana. Nilifikiria kumwambia mama, but naona hiyo vita itakayokuwa hapo itakuwa ni vita kubwa. Na sitaki kuwaharibia baba na mama yangu. Yaani inanichanganya kwenye akili. Sijui hata nisemeje. Rafiki yangu, dad alikuwa yani the way alivyokuwa na yule secretary. Yaani sijui nikwambiaje. Amemkumbatia, anamwambia sijui maneno gani. Yaani naona hata aibu kuyataja. My friend, sijui nifanyeje, sijui. Hapa nilipo. Baba yako yule aliyoko serious namna ile na secretary wa kwake, mapenzi ofisini. Sikiliza nikwambie Messi, rafiki yangu, najua namna gani utakavyokuwa unajisikia, lakini usije ukalogwa ukamwambia mama yako, kwa sababu utakuwa umetengeneza ugomvi nyumbani kwenu na wewe utakuwa ndo sababu. Mwache mama yako ajue mwenyewe, lakini unaweza ukafanya jambo moja, ukamfuata yule secretary na kumtishia. Ni bora baba yako anayejua kwamba tayari umeshamuona kuliko ukapate na kumwambia mama yako. Unajua mama yako ni mtu mwema sana, na usije ukamuongezee mawazo, kwa sababu huwezi kujua atalichukuliaje jambo hili. Ni vema tukamfuata huyo secretary na kuweza kuzungumza naye, akae mbali na baba yako jamani. Tanya, unafikiri naweza rafiki yangu? Nilitamani hata nimbutue yule sekretari na kiti. Halafu sekretari mwenyewe sasa ukimtizama na mama yangu. Mama yangu ni mrembo, halafu mama ni mpole. Baba sijui kwa nini anamfanyia hivyo mama. Halafu mama yeye akikaa anasali na kumwomba Mungu kila wakati. Anamwomba Mungu amlinde baba. Anamwomba Mungu baba aendelee kufanikiwa. Lakini baba anakuwa anafanya vitu vya ujinga. Yaani nashindwa kuelewa. Kwa nini dunia haina usawa? Eh? Mtu ambaye ni mwema anakutwa na majanga makubwa sana. Hayo ni majanga makubwa. Kwa nini baba hakuwa na heshima katika ndoa yake? Hakujua kama sisi wenyewe tumeshakuwa wakubwa. Basi ukiangalia jicho analonikata mzee wangu, yaani utasema ni jicho la usimwambie, na ukimwambia nitakupiga. Na mimi namwangalia hivyo. Messi rafiki yangu, hebu achana na hayo mawazo. Najua wewe una akili na hekima pia. Tatua hili jambo kwa hekima na akili. Pole kwa changamoto unazokutana nazo, lakini usijali, zitapita.